Walimu watakaofaulisha Mbeya kupelekwa mapumziko Dubai, watalala kwenye hoteli ya nyota 5. Sio maneno yangu, ni maneno ya mkuu wa mkoa wa Mbeya ya Juma Homera ambaye amezungumza leo Julai 16 katika kikao cha tathmini ya elimu mkoani humo kilichohusisha wadau wa sekta hiyo ikiwemo ni kuwapongeza matokeo mazuri ya kidato cha sita yaliyotangazwa hivi karibuni. Homera amesema atatoa ofa kwa walimu 10 kwenda Dubai. Amesema kutokana na matokeo mazuri yaliyopatikana mwaka huu, Dubai ndio sehemu nzuri kwa mapumziko, kueleza kuwa na akieleza kuwa ofa hiyo itahusisha walimu wa shule za serikali, huku za binafsi kamati itakaa na kujadili. Na anasema hapa namnukuu, anasema niagize kila halmashauri yenye uwezo inaweza kuwapa zawadi shule zitakazofanya vizuri kwa mwakani la walimu 10, ikiwa 5 shule ya msingi na 5 shule ya sekondari watapelekwa Dubai katika hoteli ya nyota 5, wakirudi wawe wamebadilika na kuongeza Kiingereza. Mwisho wa kumnukuu.
Kuwapongeza walimu ambao wamefanya vizuri, it's okay. Yani hicho ni kitu kizuri sana.
Motisha hiyo.
Yeah, lakini sina uhakika kama tungeweza kuibadilisha hiyo route ya walimu kwenda Dubai kuwa hela.
Wakapewa cash.
Yes, kwa sababu maisha ya walimu wetu hasa wa serikali tunayajua asilimia kubwa ni sasa, na umchukue umpeleke mtu sehemu ale mapilau afu akirudi nyumbani afikie sehemu anapolala ni pahovyo. So nadhani ingekuwa nzuri zaidi kama walimu ambao wangefaulisha vizuri, mkuu wa mkoa angewatafutia hata labda hata plots, labda viwanja, ili waweze kuanza kujiendeleza. Kwanza tungekuwa tumetengeneza mazingira ya hapa hapa nyumbani uwekezaji, lakini pili, tungekuwa tumemsogeza mwalimu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Mishahara ya walimu wa Dela, asilimia kubwa walimu wanapokea 450,000, 350,000, na walimu wakuu wao unakuta akizidi sana 900,000. Sijui kama unanielewa. Ukimsafirisha mwalimu kutoka hapa Tanzania ukampeleka Dubai, nauli peke yake ni milioni 2.
Kwa mtu mmoja.
Na hiyo mwai kwenye season ambayo sio high.
So high season, yeah.
Yes, sio high season. Ukienda kwenye season za kawaida itakugharimu mpaka milioni 4. Nauli ya kwenda na kurudi. 5 star unaizungumza wewe Adela, kama kweli watawapeleka 5 star Dubai, chumba kulala kwa siku moja hakiwezi kuwa chini ya dola 400. Dola 400 ni kama 1.3. Sawa?
Yeah.
Kama milioni 1,300,000 hivi. Ukibembeleza sana, labda tuko wengi ni group, unajua guys tuko group, mtafanywa chumba kama kwa 900,000 900,000, 800,000. Akikaa siku tano ni milioni 4 nyingine. Kwa ni kama milioni 10 hivi itamgharimu
Kwa mtu mmoja.
Baba
kwa kila mwalimu mmoja. Samahani kidogo Edo. Itagharimu milioni 10 kwa kila mwalimu mmoja. Sasa ukiibadilisha ile milioni 10 ikawa hela kwa mwalimu, unawajua walimu kwa kufuga ng'ombe. Yaani kuna nafasi, kuna kitu ambacho mwalimu anaweza kikaa
Kwa fursa akafanya kitu.
kumbukumbu yake tofauti na kupiga picha akiwa yuko jangwani. Anaweza akatengeneza mradi ambao ukamtengenezea fedha, na akitaka kwenda Dubai akaenda Dubai kwa hela zake mwenyewe, kwa kile ambacho wewe umeshamwanzishia.
Lakini sidhani kama alitangaza zawadi labda kama na exposure ya kutosha. Kazani Dubai kila kitu, wakati taifa linahangaika watu wake kutangaza utalii wa ndani. Sijui kama unaelewa vizuri eh?
Kwani Dubai watu hawaendi Edo?
Dubai watu wanakwenda wana nini. Huyu mtu ameahidi kwa walimu pale Mbeya. Sisi tunahangaika kuitangaza Serengeti, Ngorongoro, sijui Zanzibar. Yeye kwa kauli yake tu ashaitangaza Dubai kwamba it's dream land kwa mwanadamu, which is wrong kwangu mimi ninavyochukulia. Serengeti ni zawadi kubwa sana ambayo watu wanasafiri kutoka mbali.
Yeah.
Sisi hapa tayari huyu jamaa ameshaitangaza Dubai.
Na kuingia Serengeti ni 13,000 kama sikosei.
Sasa haina ukubwa wa Dubai.
No, yani kuna
Yeye anataka afanye kitu kikubwa.
Kuna watu wanatoka Dubai wanakuja Serengeti.
hapana, sio kubwa hivyo. Kwanza tunatakiwa kuwa wazalendo. Kitu cha msingi tunalia kila siku. Hao walimu Si ajabu hawajafika, kuna baadhi hawajafika Dar es Salaam, Zanzibar.
Mbeya na Mikumi karibu sana pale.
Sio swala la umbali, swala tu la kumfanya mtu awe comfortable kama zawadi.
Mwalimu akisikia unamcancel kwenda Dubai
Aende Mikumi.
No, hapana, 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 hapana.
anakupiga.
Hii tunazungumza kuhusu kwamba
Lakini zawadi haichaguliwi jamani.
sio issue
Hapana.
Zawadi ni zawadi.
haichaguliwi. Sio issue haichaguliwi.
Ikishakuwa zawadi inatoka serikalini, Adela.
Alafu unaitangaza Dubai.
Ikishakuwa zawadi inatoka serikalini. Mkuu wa mkoa wa Mbeya najua lengo lake. Lengo anataka kuona walimu wanafanya vyema kwenye mkoa wake, kwenye jiji lake. Umeelewa vizuri? So haya yote hizi uwaga ni mbwembwe za kuhakikisha walimu wanakuwa wanafanya vizuri.
Motisha hizo anawapa
Sisi tunachokiona ni kwamba kulikuwa kuna njia mbadala ambayo ingeweza kumfanya huyu mwalimu akaenda Dubai mwenyewe baada ya kumpa hiyo motisha wake ya milioni 10 au ukampa shamba lake la milioni 10 ambalo yeye angeweza kuendeleza biashara na angeweza kwenda mwenyewe.
Hela. Sawa. Mwalimu yeye anasemaje?
Jana na leo. Jana na leo.